Karibuni wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku, tunakuja kuwapasha habari za rambirambi ya kwamba majeshi ya M23, maofisi ambao waofisi walikuwa kwenye Land Cruiser mbili na gari zingine zilikuwa zikikuja huko nyuma, zote mbili ziliingia mu ambush ya wazalendo na wote wamepoteza maisha na gari kulungula. Kwa sasa tunavyowazungumzia kwamba wazalendo wanageuza hali ya vita, wanaanza vita vya magugu, maana waliona Uvira wa vijana wengi wa Kitusi wanaficha hawa wa M23 katika nyumba zao na nyumba zingine za raia na watu waliokimbia kimbia Bujumbura, nyumba zao wameingia na wamejifanya kama vile raia. Basi wa vijana wazalendo, baada ya utafiti na uchunguzi mwingi, wakaona kwamba wageuze hali ya vita, wanaanza vita vya magugu. Baada ya kuwategea njiani, sasa wataingia katika jiji la Uvira na kuanza msako. Tunawazungumzia kwamba kwa sasa mapambano makali yalipita kwenye milima ya juu ya Uvira na wazalendo wanaendelea kusukuma adui kwa kuteremka chini. Vile vile upande wa Nyantende huko kulikuwa shambulio wa M23. Ni kusema wa vijana wanaendelea kusaka adui na kumkimbiza. Yaani wanakusudia 2026 wapate kufika eneo ambao wanaweza ita Goma au kuchukua kipande kirefu au chingi cha nchi yetu ya Kongo. Hakika wazalendo wanageuza mapambano. Watu wengi walikuwa wakishakia na kusema mengi kuhusu, wanasema kwamba Makobola watu wanasimama hapo muda mrefu, vita ni mpango na vita ni muda. Na kwa sasa wanaona mapambano yanazidi kukua, sababu kuko kuna kuja maintervention vikundi magari kutoka Rwanda, kutoka Goma, kutoka Bukavu. Basi tuanzane nabo njiani, shambulizi za njiani zitatuma ile maramforo zao zisifike Uvira, ili tupate kusaka adui katika mji wa Uvira. Basi tunawajulisha na tunasema tuko pamoja nani bega kwa bega, tano kwa tano. Ni ndugu Biosa Amisi Mwanuke. Like vipindi hivi na utumie wengine. Asante.